Makazi yao na vijana wenye hasira sehemu ya Kalobeyei magharibi mwa kaunti ya Turkana. Vijana hao waliojihami kwa silaha wanadaiwa kuwazuia wafanyikazi hao kwa muda wa saa 24 sasa kwa sababu ya wafanyikazi wawili ambao ni wenyeji wa Turkana kusimamishwa kazi kutokana na utovu wa nidhamu. Inadaiwa vijana hao walichochewa na baadhi ya viongozi katika sehemu hiyo ndiposa wakawashika mateka maafisa hao. Maafisa wa polisi kaunti ya Turkana wanafuatilia kwa ukaribu swala hili. Na kwa sasa tunajiunga na mwanahabari wetu wa sehemu hiyo Rashid Lorogoi ambaye anatupa taarifa kuhusiana na aliyofuatilia tangu tukio hili kutokea. Rashid, hebu zungumza nasi kuhusiana na swala hili. Kwa sasa hali ikoje ya maafisa hawa wa Msalaba Mwekundu?
Asante sana Bwana Lofty Matambo. Kwa sasa kule maeneo ya Kalobeyei, Turkana West, hali sio mzuri. Maafisa wa usalama tayari wameshika doria ya usalama kuhakikisha kuna utovu ya usalama katika maeneo hiyo. Hii imetokea baada ya vijana katika eneo ya Kalobeyei wamekasirika baada ya vijana watu wawili kufutwa kazi katika hiyo mashirika ya Kenya Red Cross. Na vijana wamekasirika kwa sababu wanasema hiyo mashirika ya Kenya Red Cross wajakuwa wakipea kazi ya wajakuwa wakipata kazi katika hiyo maeneo. Na sasa nimejaribu kupata bwana OCPD lakini simu yake ni mteja. Lakini nimejaribu kumpata kumpigia simu hapatikani kwa simu. Lakini hali ya sasa usalama iko sawa na kazi ya Kenya Red Cross kwa sasa haiendelei, imesimama. Kwako Lofty wa Matambo.
Na Rashid, kabla nikuachilie, pengine hali ya usalama kwa hawa maafisa wa Red Cross ikoje kwa sasa?
Usalama tayari imekuwa iko sawa. Manake tayari maafisa wamepelekwa huko kulinda hiyo ofisi ya Kenya Red Cross. Lakini nimejaribu kuzungumza na bwana OCPD hapatikani kwa simu.
Naam.
Lakini ya bwana Lofty kwako.
Naam, na pengine kuna majeruhi yoyote mbali na kushikwa mateka, pengine silaha zimetumika kuwajeruhi hawa maafisa ama hamna kama hilo kuripoti?
Hakuna watu wameumia, ingawa vijana wamekasirika kwa sababu kuna watu wawili walifutwa kwa kazi.
Naam.
Lakini hakuna majeruhi imeripotiwa ama kifo chochote. Hali ya usalama iko sawa kabisa. Lakini vijana bado wanasema wao wapate kazi katika hiyo eneo ya Kalobeyei.
Naam, shukran sana. Huyo ni mwanahabari Rashid akiripoti kutoka Turkana kuhusiana na swala hilo la wenyeji kudai nafasi za kazi kwa shirika la Red Cross. Na katika swala hilo la usalama tu tukisalia, tunavuka moja kwa moja hadi bonde la Kerio katika mpaka wa Marakwet na Pokot Magharibi ambapo wana